Rais akataa picha yake kuwekwa kwenye ofisi za umma. Kwanza ni kushukuru kwa wewe mwanafamilia wangu wa Limo Media ambaye upo nasi kila siku, na sisi tuna kazi moja tu ya kuhakikisha tunakuletea habari zote pamoja na updates pale tu zinapotokea. Na kwa wewe mtazamaji wangu mpya ambaye bado hujaweza kusubscribe katika channel yetu, nitumie nafasi hii kukukumbusha usubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu pale tu tunapoziweka, na utakuwa unazipata habari zetu kiurahisi zaidi kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Jina langu ni Patrick Temba Pari G, ambaye leo nakusogezea habari kuhusu Mheshimiwa Rais kukataa picha yake kuwekwa kwenye ofisi zote za umma na badala yake waweke picha za watoto wao. Okay, kwenye point sasa ni kwamba nadhani inajulikana wazi ni kanuni na taratibu kwa nchi mbalimbali duniani zikiwa ni za Afrika, nje ya Afrika, Ulaya na hata mabara mengine ya nje ya Ulaya. Kwa kawaida kwamba kila ofisi ya serikali, taasisi au shirika kuwa na picha ya rais husika wa nchi hiyo ukutani au mezani, ikiwa inaaminika hii ni ishara tosha ya kufanya kazi kisahihi na serikali ya nchi hiyo husika, ambapo serikali hiyo basi iko chini au inaongozwa na rais huyo ambaye picha yake itakuwepo ofisini hapo. Kama hapa kwetu Tanzania tumeona suala hilo pia likifanyiwa kazi ipasavyo. Kwa mfano, ukienda kwenye ofisi ya waziri, afisa tawala, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa manispaa na hata makatibu wa tarafa na maafisa watendaji, basi huwezi kosa picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na hii iko pia kwenye nchi mbalimbali kama vile Marekani, Kenya, Uganda, Rwanda na kadhalika. Na ni kwa muda mrefu au miaka mingi hatujawahi kusikia rais au serikali yoyote ikikataza au kubadilisha utaratibu huu wa picha ya rais kuwepo kwenye ofisi za umma au ofisi binafsi. Sasa hii imetokea tofauti kidogo huko nchini Ukraine. Na hii ni baada ya rais mpya wa nchi hiyo kukataa picha yake kuwekwa kwenye ofisi zote za umma na badala yake waweke picha za watoto wao. Na nukuu, "Ni marufuku kuning'iniza picha zangu kwenye ofisi zote za umma. Urais sio maarufu ama kuwekwa ukutani. Badala yake kila mmoja wenu aweke picha zake au picha za watoto wake, awe anazitizama kila anapofanya maamuzi ya nchi hii." Hayo yamesemwa na Volodymyr Oleksandrovich Zelensky, rais mpya wa Ukraine. Na mtazamaji wangu, hili ndilo lililotokea huko kwa wenzetu nchini Ukraine, na mimi nikaona ni sahihi kukusogezea na wewe hapa, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuweza kukusogezea wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa wewe una lipi la kusema juu ya hili? Hebu niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Lakini pia mtu wangu nikukumbushe, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pale tu tunapoziweka. Mletaji wa habari hii mimi ni Patrick Temba Pali G kutoka Limo Media. Thanks for watching.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.